Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2022, tukiwa tumeuanza mwezi mpya kabisa wa Februari, tukiwa tumetoka Januari, watu wakiwa wanalalamika sana Januari njaa na vitu kama hivyo, lakini ndio tumeuaga siku ya leo. Kutoka hapa mpaka tarehe 14 ni zimebaki siku 13 tu, ambapo Zuchu anaitafsiri kama ndiyo siku yake ya kuzaliwa. Hapana, ni siku ambayo anaenda kuanza maisha yake kama ambavyo tumeanza kuona watu wake wa karibu wakiwa wanaitafsiri hivyo. Mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Bi Khadija Omar Kopa, yeye alianza kwa kumtakia kheri mtoto wake na kusema kwamba yeye ametoa baraka zake zote kuelekea siku ya tarehe 14, ambapo anaamini binti yake anaenda kuanza maisha yake mapya kabisa, kwa sababu tayari ameshakuwa mtu mzima. Kwa hivyo na yeye hana haja ya kumbana ama hakuna haja ya kufanya nini, yeye anachokifanya ni kumsapoti tu. Ambapo Bi Khadija aliposti picha ya Zuhura mwanae na kuanza kwa kuandika, Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 naenda kuwa siku yako kubwa. Hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akusimamie na jua hutoniangusha. Siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe ndio mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu. Amin. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao umeandikwa na mama mzazi wa Zuchu. Lakini baada ya maneno kuwa mengi sana, kila mtu akijaribu kutafsiri ujumbe huu, pengine labda Zuchu anafunga ndoa, Zuchu labda ana jambo gani, wengine wakisema ni kiki na vitu kama hivyo. Ndipo ambapo mama mzazi wa Diamond Platnumz aka step in kwenye swala hili la Zuchu baada ya kuulizwa na kijana wake bana Romy Jones, ambapo Mama Dangote aliposti picha zake mwenyewe. Alafu hapa chini kukawa kuna comment ya Romy Jones ambapo yeye alikuja akauliza eti tarehe 14 Zuchu anaolewa. Hichi ndio kitu ambacho yani yeye amekuja kumuuliza Mama Dangote kwamba tarehe 14 Zuchu anaolewa, Mama Dangote, Mama Dai. Kitu ambacho alichokuja kukijibu ni kwamba anavishwa pete. Amemtag Romy Jones akamwambia anavishwa pete. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza nini kinaenda kutokea, huenda hichi ndio kitu ambacho kinaenda kutokea kwa bibie Zuhura, akawa anavishwa pete. Sasa nani anavisha pete? You never know, kwa sababu hapa katikati tayari kulikuwa kuna maneno mengi sana juu ya Zuchu kuhusishwa kutoka kimapenzi na bosi wake Diamond Platnumz. Kwa hivyo hata Mama Dangote alivyokuja kujibu, bwana, inawezekana ikawa kweli Zuchu anavishwa pete na Diamond Platnumz. Hebu tusubiri tuone hiyo tarehe 14, kwa sababu sio mbali kutoka hapa, ni kama tarehe 13 tu hivi, inabidi tuzikate mpaka kufikia tarehe 14. Kwa hiyo tusubiri, tuwe wapole, tuone nini ambacho kinaenda kutokea kwa Zuchu, ama ni kiki tu kama ambavyo watu tayari wameshaanza kuitafsiri hivyo, hatuwezi kujua. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.